Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na uongozi wa GSM ambao ni wadhamini wenza wa Ligi Kuu Bara wametangaza kujitoa kuidhamini ligi hiyo siku ya leo ikiwa ni Februari 7, ikiwa ni siku 76 tangu wasaini mkataba wa shilingi bilioni 2.1 Novemba 23. Siku ya leo GSM wametangaza kujitoa kudhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo GSM wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa hii inasemaje? Taarifa inasema hivi: ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 7 Februari 2022, uongozi wa kampuni ya GSM unatangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa mdhamini mwenza wa Ligi Kuu ya NBC, yaani NBC Premier League. Sababu kubwa iliyofanya hata kufikia maamuzi haya ni kwa TFF pamoja na bodi ya ligi kushindwa kutekeleza baadhi ya vipengele vya kimkataba kama pande hizi mbili zilivyokubaliana. Ikumbukwe kuwa GSM ilishawishika sana na TFF pamoja na bodi ya ligi kuridhia kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ili kukuza sekta hii ya mpira wa miguu hapa nchini pamoja na michezo kwa ujumla, lakini hili halikuenda kama ilivyokusudiwa. Haya hayajawa maamuzi rahisi kwa kampuni ya GSM, kwani tunatambua ya kuwa vipo baadhi ya vilabu vya mpira vitakavyoumizwa pamoja na wadau mbalimbali, na hatua hii ni wala haikuwa dhamira yetu kufikia uamuzi huu mgumu. GSM inapenda kuwashukuru TFF, bodi ya ligi, vilabu vyote pamoja na wadau wote wa kuwa sehemu ya kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini. Tunapenda kuwatakia kila laheri wadau wote wa mpira, mashabiki na wanamichezo wote katika kuendeleza michezo huu pendwa, na tunawashukuru wote kwa kutuamini. Milango ya GSM bado ipo wazi kwa wadau wa michezo kuendelea kushirikiana nasi katika kuendeleza tasnia hii na michezo mingine na kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Vile vile, kwa niaba ya Ghalib Said Mohamed ambaye ni mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi wa timu ya Taifa Stars, analeta kwenu taarifa kuwa amefanya maamuzi magumu ya kujiuzuru nafasi ya uwenyekiti pamoja na mjumbe wa kamati hiyo kuanzia leo. Anawashukuru sana viongozi wote katika nafasi mbalimbali kwa kuamini na kumpa nafasi, na yeye anawatakia wadau wote kila laheri. Imetolewa na Alan Chonjo, afisa habari mkuu. Asanteni sana. E bwana, hiyo ndio taarifa exclusive ambayo tumekuletea siku ya leo kuhusiana na GSM kujiondoa kwenye mdhamini wenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Vile vile bilionea wa Yanga Ghalib Said Mohamed GSM amejiuzuru nafasi ya uwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu ya Taifa Stars kuanzia leo Februari 7. Vile vile mara baada ya GSM kujiuzuru, kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kutia neno. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: najua hayakuwa maamuzi mepesi kwa kampuni, lakini nini GSM ingefanya zaidi ya kilichoamua? Haiwezekani masharti ya mkataba yakiukwe kwa makusudi kisha hakuna hatua zilizochukuliwa siku zote na bodi bado mtu anaendelea kupoteza pesa zake. Poleni vilabu vyote vilivyoathirika na uamuzi huu, lakini mchawi wenu mnamjua. Wenye akili tunakuunga mkono 100% GSM Tanzania. Au maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande wa TFF na wao kwa upande wao wameweza kutoa neno kuhusiana na GSM kujiuzuru udhamini wenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. GSM kwa upande wa TFF wanasemaje? TFF nao wameweza kuposti barua inayosema hivi: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7, 2022 limepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini wenza co sponsorship wa Ligi Kuu ya NBC kutoka kwa kampuni ya GSM. TFF inaifanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Imetolewa na Kim Bob Mario Ndimbo, ofisa habari mawasiliano TFF, Februari 7, 2022. Bwana, TFF nao pia wameweza kupokea barua, kwa hiyo na wao kwa upande wao wataangalia hiyo barua kisha Waitolee majibu kwa sababu ni mkataba na mkataba ulisainiwa kwa makubaliano. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado kuna mvutano kati ya GSM pamoja na TFF, maana TFF wameshindwa kufanya maamuzi mpaka waangalie waone watafanya nini. Bwana, hao ndio yaliyojiri kuhusiana na GSM kujiuzulu udhamini wenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment, ka comment hapo kuhusiana na sakata hili, kwa upande wako unalichukulia vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.